Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakutana tena tukutana kwenye zote kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya ALIKIBA kuwa ametoa kauli ya kwamba yeye bado yupo kwenye ndoa, manake bado ni mme halali wa mke wake ambaye ni Amina kutokea kule Kenya, lakini pia akasema kwamba siku nikiwa mimi bachelor nitawaambia, mtajua kwamba mimi kwa sasa sina mke tena. Mke wa ALIKIBA amekuja kucomment, amekuja kutoa maoni yake hapa baada ya kumsikia mume wake anasema kwamba yeye bado wapo pamoja na mke wake na hawajaachana. ALIKIBA anaweza kuwa yupo sahihi hata kama wameachana kwa sababu hajatoa talaka. Ndio maana mwanamke mpaka anaenda mahakamani akiomba talaka yake, anataka awe huru, lakini ALIKIBA yeye hataki kutoa talaka kwa sababu wanakuambia kwamba kitu ambacho ALIKIBA anakuwa anahofia kutoa talaka ni kwamba anakuwa anaogopa zile mali zake wanaweza kazigawana na mwanamke wake. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anaogopa kutoa talaka hiyo, kwa sababu anahofia siku tu nitakapokubali kutoa talaka basi nijue mali tunagawana kati kwa kati, mimi na mama na huyu mwanamke ambaye ni Amina. Sasa kauli ya ALIKIBA kusema kwamba bado wapo kwenye mahusiano imemfanya madada Amina akaja kucomment hapo kwenye hii page ambayo imempost ALIKIBA akifanywa mahojiano, akaja akaweka emoji ya kama vile anatapika hivi, ametoa majitu jitu mdomoni, alafu akaweka emoji pia ya mtu ameweka emoji kimevaa barakoa, maana yake mimi sisemi. Kweli kabisa unayosema ni kweli. Bado kusema hivyo akasema kwamba ehe, sasa mbona kutapika tena shoga yangu? Mbona unatapika tena? Nini kimekukuta? Wasema kwamba da, kweli hapa hamna ndoa. Inaonekana ALIKIBA anatudanganya tu. Mwanamke mbona ameonyesha hajapendezeshwa na hicho kitu. Du. Wasema kwamba kivumbi ni leo sasa, ukisikia kivumbi ni leo. Wasema he, wifi yetu tena jamani, mbona unatapika? Kwani ameongea ALIKIBA ameongea ni uongo? Wasema watapishi tena jamani, amekataa kuachika, brand lazima ilindwe. Wasema kwamba sisi please, tunataka tujue kwa nini umeonyesha kutapika. Usiwe hivyo shemeji yetu, ALIKIBA bado anakupenda, ndio maana amesema bado yeye hajachika. Mungu wangu jamani, wasema nilitaka kusema ngoja Bi Amina amke na Insta story yake. Wasema kwamba he, ya kumekucha sasa jamani, au mjamzito wifi yetu jamani tena kabisa. Amina jamani, mbona inaonekana unamkana mmeo kabla hata hajamaliza kuongea vizuri. Yes, ALIKIBA ni mkweli, anafanya mambo ya ajabu kwa kuficha. Kwa nini kila kitu asingiziwe yeye? Ogopa mtu anayejichekesha kwa vitu vya serious. ALIKIBA ni mtu ambaye kikweli ana magumashi mengi sana. Atulie, hakuna kutapika hapa. Wasi kwamba wifi hutaki unafiki. Yaani umemsikia ALIKIBA tu kaongea kidogo umejileta na kucomment. Mimi nimeona nilizani ni fake account, kumbe ni yeye. Inaonekana kabisa hana shida na ALIKIBA tena. Wewe ndio wifi wa taifa, achana na wale vigagula mwaya, kaka yetu anakupenda sana. Wasema shemu letu Allah awadumishe daima. Wasema kwamba on behalf of our Kenyan sister we want that taraka this hatuitaki. Anamvunjia heshima sana ndugu yetu, watu wa Kenya hatutaki hizo dharau. Asa kwamba nahisi kabisa jinsi ambavyo unajisikia your person, anajifanya ana mapenzi ya dhati, lakini kiukweli ALIKIBA nope, si mwanaume. Wasema sio fake account jamani, ni yeye kabisa. Nimejaribu kwenda kwenye page yake ya Instagram, ni yeye. Wasema we love you so much wifi, lakini naomba umsamehe hata kama alishakukosea mangapi, msamehe tu, maisha mengine yaweze kuendelea. Wasema kwamba tell him you don't want anything to do with him, tell him kisharamba huyo mpuzi. Wasema uchelewe kutoa majibu wewe mwanamke, uko chap kweli kweli. Wasema kwamba we dada umechachuka, husubiri hata dakika. Yaani unapostiwa tu na wewe unakuja kucomment. Hata utapike vipi wewe bado ni wifi yetu. Tena umeshatuzalia na watoto, hatufanye nini, bado tunakupenda. Wasema kwamba hauna akili dada, mtu amekuzalisha watoto wawili unakuja kucomment matapisho. Ama kweli wa Kenya ndio maana Mkinya hamchambi, nyie ni toilet paper tu. Sasa ndio nini hii kama mmeachana kama binadamu wengine wanavyoachanaga. Sasa huko kutapika, unasema kama vile unamchukia mtu eti ushamtapika. Wasema kwamba da.
Hizi ni dharau kubwa sana kwa mwanamke kukuonyesha anakutapika. Wanasema kwamba njoo useme neno kwa hii comment Mange Kimambi, tunakutaka basi, wewe ndo engineer wetu mkuu. Wanasema kwamba Anerlisa aliyekuwa mke wa Ben Pol akaja kumwambia kwamba baby, akamuita baby, afa emoji ya kucheka. Wasema mnajidanganya tu nyie wote wa Kenya, sisi tushagawatumia tukawaacha. Mpaka una comment umeumia sana, maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu akupe subira, kipenzi. Amina kamchoka mpaka kamtapika ndugu yetu. Wasema kwamba ndo kagoma kwa chika mwamba. ALIKIBA hataki kukuacha na hataki kukuacha kabisa. Wifi utaachika sisi watizii hata iweje, halafu fanya kuja basi, tunakupenda sana. Wanasema kwamba na wewe kila kitu lazima ujibu, umemisi kutrendi au unataka nini? Kwa mfano kama kweli umeshaamua kumwacha mwamba, muache, kila kitu kina muda wake. Acha kujicholesha, huyo ni baba wa watoto. At least ungekuwa na heshima kwake. Sitamani muachane, asili ya Wanyema ni watu wanaolinga na kujisikia sana, ndo ALIKIBA alivyo. Lakini naomba msije kuachana kwa sababu ya sababu ambazo ziko ni sababu ndogo ndogo sana. Sema wifi hulazagi damu, yani ni papo kwa papo, mtu akizingua unamzingua bila kusubiri. Unataka uachwe ili mgawane mali. Anerlisa wa Kenya sisi tunafuatilia movie hili linaenda kuishia wapi, lakini wanachokifanya sio kizuri. Ni bora wangeacha tu ya mambo mengine yakapita tu kama kupita, ila haipendezi kabisa kwa yote ambayo wanayafanya. Sasa kama nasemaje, haya mambo ni kama vile ameyataka mwenyewe, ameyataka mwenyewe ALIKIBA. Sasa kinacho wanakuelekea sasa ni vita nzito ya maneno na kudhalilishana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila siku. See you once you see me again kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.